Nisamee.
Kusamee na mimba hujui hata ni ya nani. Wewe mwenyewe hujui mimba ni ya nani. Watu umetaja ni 4, tukiongeza huu ni 5. In the last 40 days, 4 dicks. So in every 10 day you are changing that. Na tunaongeza yako probably kama chesa sasa.
Mm. Si hivyo venye unafikiria, babe.
Lekabo, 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 lekabo. Basi dhani wana unawasha. Niaje mzito? Happy New Year. Mtu support tu, hatuna ubaya. Sisi pia tunachora content. Hii maisha ni ngumu lakini tunapambana. Mko fiti lakini Happy New Year.
Fiti.
Poleni sana kwa kuwasumbua.
Mm.
Mm.
You look good together. Ama ni sister yako. Labda yako free, unajua hii ni new year, tunajitetea mapema.
Ah,
Hatuwezi jua pale tunaweza toa mabibi.
eh, Ni wa-
Lakini anakaa ni wako, si ndio? It's just a joke, usinigonge ngumi. Unajua naweza joke hivyo sema huyu jamaa ameanza kupenda bibi yangu.
Ah, si ni watu wakubwa.
Ah, mnapenda, yani you look good together lakini.
Okay, thank
Thanks.
How is this new year for you guys?
you. Iko tu sawa.
Na mmesubscribe?
Kwa nini?
Hamjui hati sura maana anakaa different na miwani. Haujioni sura pale? Na wewe ni Mkenya?
No.
No.
Anyi ni haters bana.
Big one.
Unasemaje mzito?
Hawakunywa
Hao watu wanajifanya hata hawajaioni sura sana, shangaa wameona nani bana.
na wanaishi huku.
Na mnaishi huku mmeka
Na huu ndio celeb wa mtaa.
Eh.
na hawa Gen Z ni haters.
Fanya hiyo
Acha nifanye mambo yao.
fanya hiyo kitu nimeona ile ya jana.
Sawa.
Nikukuwa tu busy, nikukuwa tu busy.
Ah, ah, we, unajua rule.
Yeah, najua tu.
Na tunakuanga busy.
Eh,
Unajua Jay-Z?
Eh.
Na si mnakuanga busy na mnawacha. Sasa mnakuza jamaa. Lakini mi ni content creator.
Mm.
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 Mambo yangu ni kidogo tu, sina mambo mengi. Hata nikiwaona mi niko na watu, mi ni kama mwanasiasa. If I see people, I see subscriber.
Mm. Mm.
Yeah.
And that is the best that you can wish for me and subscribe and support.
Mm.
Mm.
And niko very sure you have 100 friends, you have 100 friends or more.
Mm.
Mm.
And you can always tell a friend to tell a friend. And a journey of 1,000 miles begins with a single step.
Yeah.
Na hii nimepata 2 steps. Unaweza imagine how close I am to 1,000 miles.
Mm. Yeah.
Mambo baby girl, umesubscribe? Hai, hata wewe hujui. I need to work on myself.
Wengi.
Kwa wengi.
It's quite embarrassing ati sijulikani hadi kwetu. Na kwani mnajua neighbors wa gani ba?
You don't get out that much, which leo tuliona tu.
Tembe.
Yeah.
Bado mko new year, bado hamjaji reset.
Bado bado.
Mm.
Bado mko na nyama ya last year, mna complete stock.
Mm.
No, nyama kweli.
Kwani mlikula tu sukuma wiki peke yake?
Ah, sasa unajua tuko Januari.
Mm.
Ya Januari unajua inakuanga 60 days.
Njano.
Yeah.
Na ndio bado hatujafika. Hii inakaa tu day 2 bado.
Ni day two.
Hii ndo kazi yangu ndugu yangu.
Mm.
Msije mkasema this con man is wasting our time.
Oh.
It's just a good guy on the street. Hatusi play, uki scroll tu hivi iko tu sawa.
Mm.
Mm.
Oh.
Unaona kazi hapo back to back. Nyinyi mkikula kuku,
Mm.
Mm.
sisi tuko kwa street tunasumbua watu.
Yeah, so what?
So what we do in precise,
Yeah.
Eh.
we do street interviews, we do street rewards,
Mm.
Mm.
Yeah.
street appreciation.
Mm.
Oh.
That's why we are called Comrades Flavour.
Mm.
Because when you come across us, you definitely get the best flavor you've never come across.
Mm.
Mm.
Yeah.
So ni Comrades Flavour, the only flavor in the city.
Mm.
Mm.
Doing interviews and more or less there's a reason tumesimamisha na si watu wengine.
Mm.
Mm.
Yeah.
Because we do couple, most of it ni couple challenges sana sana. We interview couples, we reward couples.
Mm. Yeah.
And reason hata tulichangamka this January, vile imesema ni January, we came through, we said in every quarterly, saa zingine by year we dedicate it specifically, it's either for men or women.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tulimaliza na men last year, tunaanza na women.
Mm.
Because people told us Valentine is around the corner.
Yeah.
Mm.
Nikasema let me help boy child.
Mm.
Uchumi najua umespend December, fuko imedrain kidogo.
Yeah.
Mm.
Januari imekupeleka mbio.
Mm.
Mm.
Na hii isikufanye usipeleke mama out on Valentine's. Na mami, tuambie tu kweli.
Umesikia?
Nimesikia.
Tuambie tu kweli juu leo umepata safe.
Mm.
Mm.
Nita save your guy through nyinyi mpate ka kitu ya Valentine's.
Mm.
Yeah.
Alikutreat last year ama he had an excuse?
Alinitreat, hananga excuse.
Kwa sure.
Mm.
Kwa sure ama unaogopa kwa kamera haijawashwa, sema tu.
Hapana. Ukweli, nasema ukweli, yeah.
Alikutreat. Alikupeleka ka out kidogo.
Ulienjoy enjoy.
Mm.
Yeah.
Okay, nilikuwa nafanya, naona unachomwa na jua. Simami hivi kwa shit tafadhali. Unajua pale mimi nimezaliwa, we really respect women sana and the women are always right.
Mm.
Hata saizi akisema unadanganya, I'll believe, I'll not believe men.
Mm.
Men lie a lot. Si ni ukweli?
Yeah, ni mbaya.
So alikutreat.
Mm.
Ashakwambia kuna plan ya Valentine ama hamjadiscuss ya this year?
Ana surprising hajaniambia.
And this time aungekutana na mimi ungepata the real surprise. Ungekula ugali na mbogi hiyo siku uone vile ni surprise pia.
Mm.
Ulikuwa na mpango, bro?
Niko nayo, niko nayo.
Okay, we had a interaction with several people on Monday of this week because hii channel tunajaribu sana kuidevelop na pia kugive back to society.
Mm.
So we were questioning several people as a way of just doing free interview.
Mm.
Mm.
Na watu wakasema Valentine inakaribia.
Mm.
Mm.
And this is a lovers channel. We are doing couple channel, giving hope to other couples na maintaining na rewarding.
Mm.
Mm.
How about to surprise one couple, we do them something unique. Last year, we took several couples to Nyali in Mombasa.
Oh.
Mm.
This year tukasema we can't do it in Mombasa because next week we shall be in Mombasa doing the same interview. Na hakuna kitu mbaya kama mtu wa Mombasa unampeleka Mombasa.
Mm. Yeah.
Mm.
It is not fair.
Mm.
It's not.
Ni kama sisi kuwapatia ofa ya Uhuru Park sahii. Hiyo ni kuwa wastia time, si ni kweli?
Mm.
Yeah, ni mbaya.
Watu wakasema this time we stretch beyond because we are celebrating our fifth anniversary this year.
Mm.
Mm.
How about to sacrifice tupeleke a couple or two Zanzibari?
Mm.
Mm.
Hey.
Because Zanzibari watu few wameenda.
Eh.
Because many ladies told me they want to swim with the turtles, the tortoise
Mm. Yeah.
Mm.
na hizo vitu zote. So nikasema how about Zanzibar?
Mm.
Have you been to Zanzibar? They were right. Watu wengi hawajaenda. Have you been there?
Eh?
Have you been to Zanzibar?
Yeah, I've traveled there online. So unajua kile nasema.
Online, online. Yeah, you are right.
Kuna
Hata mimi have been there severally online.
Yeah.
But now this time tumesema why not on a how would you feel ukipelekwa Zanzibar na your guy 2 nights this Valentine?
Mm. Vizuri. Vizuri.
So katuambia we try to work a threshold
Mm.
Yeah.
as a way of motivating people because siwezi kuwa happy saizi nikimeet na wewe next year ati una mama mama mana the guy.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Don't kiss these frogs zenye wanasema several haisaidi.
Mm.
Mm.
Ina make tu mtu akuwe loose and wasteful at the end of the time, si ndio?
Mm.
Yeah, true.
Na and I hope you're serious with that. Unajua pia naweza kuwa nasema ni mtu ulita sleepover jana na leo unamfukuza na sijui.
No, actually we're expecting a baby. Akona mimba yangu.
Ni mimba, si utambi.
Yeah.
Yeah. Hapana.
Ni mimba ukweli ama ni utambi?
Mm. Mm.
Siku hizi pia mnakula sana.
Mm. Mimba. Mimba.
Yeah.
Wataniambia hebu ni hiyo kamera, hii ni mimba ama utambi?
Jamani.
Lakini haiwezi kuwa utambi. Wewe si mtu wa utambi, si ni
Ah,
Yeah.
mimba? How many months?
ah. Oh man.
That's my G. Congrats. I can see you are working hard.
Lazima tufanye kazi.
You are working hard.
Eh,
You are really doing what the Bible commands you do. Na nataka hii ikitoka ongeza nyingine.
Yeah.
Sahani zitakuja hata sinia zitakaa.
Yeah.
Kwani unataka mmoja? Wewe ulizaliwa peke yako kwenu?
eh,
Mko wangapi?
watatu.
Ona, si hamkuwa mnaboeka ukigrow up.
Eh,
Unataka huyu mtu yeye hapana. Ongeza mwingine.
uchumi ni mbaya.
Uchumi itajipanga. Wewe unajuaje kama Mungu anangoja uzae ndio uchumi ikuwe nzuri?
Acha tutaona na huu mmoja kwanza.
Bro, hiyo usione, wewe ongeza.
Yes, you know.
Ongeza. Ata grow either day.
Eh.
Unadhani wazazi walikudiscuss ndio uzaliwe? Ulikuja tu na si umegrow.
Ulikuja.
Mm.
Kwa kuwa mrembo ukapata mzee na kukasonga.
Mm.
Ongeza bro, make me proud.
Yeah. I will. I will.
4 months. Wow, first born ama second born?
Second born.
Second.
Mm.
Mko na mwingine?
Mm.
Hai. Kwani nakuona Gen Z?
Tukujimaintain.
First born ya old.
5 years.
Kwani bro ulianza tabia mbaya siku gani? Na we mami, hii kitu ulianza form 1 ama?
Ah, hapana.
Ni miaka umeficha ama?
Mm. Mm-mm.
Eh.
Mm, niko mdogo bado.
Kwani ulianza kuzaa mapema?
Mm.
Bro, ulianza fornication.
Yeah.
Inaitwa fornication.
Acha. Yeah, let's drop that aside. So
Ama ni long story?
Eh.
ni long story, ni long story.
Ama pia umeficha miaka na hatujui.
Ah, ni long story.
We naye huwezi sema we ukai mdogo, unakaa umezimezea sana. How is parenthood, by the way?
Hapana. Good.
Is it tough ama let me ask a man as
Kujaribu tu. Mm.
Yeah, there are the ups and downs, but tuna manage tu.
provider. Advice for me, young man, one thing I love about you, Umeanza mapema and I always encourage people kwanza mapema pia ni important.
Yeah.
Usiende visiting ya mtu ukiwa high school, anashangaa ni guka amekuja. At least size is the best time you can mentor your kids well when you have the energy.
Yeah.
Mm.
Inafika time wanaenda campus, you look like brother.
Mm.
Si ni ukweli, you can have a man to man talk.
Yeah.
Unajua ile difference kubwa unaogopa hata babako.
Mm.
Baba babako ako 70, huwezi discuss hata ati unaona dem mwingine juu ya heshima mingi, si ndio?
Huwezi. Yeah.
Mm.
But I love that. Tell nianze na woman ama advice for me, the ladies who do abortion. Kuna wenye siku hizi abortion pill imekaa kama njugu.
Mm. Wasiabort watoto juu it's not good for their health. Kuna age itafika atataka mtoto but atapata. Mm.
Advice for me, men who still fear giving by siring kids because wanashinda kusema uchumi na hizi shida zimekuwa toka 1960.
Usually it's not uchumi. That's our duty. It's your duty as a man. You need to procreate. Uzae, ulee, yeah.
Do you at times regret that uliingia mapema?
No, I don't regret. Actually, I have no regrets because, yeah, because it's the woman I love, yeah.
You have zero regrets. Is she a pain in the ass ama she's a good?
Sometimes kuna konga hizi times za kuoverreact.
Mm.
That's why.
Nasikianga ukioa watoto bado kama bado ni wadogo wadogo, you have to deal with a lot of problems
Yeah.
Mm.
because they can be petty. Najua ni baby girl.
Yeah.
Mm.
Saa zingine bado anadhani yeye ni mtoto wa mamake bado.
Kwanza hii time ya kuoverreact sasa, hiyo ndo sasa wa she is a pain in the ass, but she's good. Yeah, she's a good woman.
She's a good one.
Yeah.
You're proud. Saa wedding tungoje siku gani?
Na tuna plan.
Nitakuja. I'll MC for free. I can be funny sometimes.
Yeah.
Mshapata free.
Yeah.
Mm.
But I love the fact that you're still young na nyinyi ndio hata mnafaa Zanzibar. Nyinyi
Mm.
Yeah.
ndio bado mnaweza enjoy ni.
Yeah, true, true, true.
So technically, what do we do in our channel?
Like, yeah.
Kutaka kwenda Zanzibar ni rahisi na kufika pia ni si rahisi.
Mm.
One, have you ever watched these shows? Maybe mnajua yenye mtu anacheck simu, more like loyalty test. Have you ever watched such shows in YouTube ama TikTok?
Yeah.
Mm.
Na mmeziwatch na mjaniona aje?
No.
Mmeona nani akizifanya?
You see, you have seen the Pluto.
Kama is exactly.
Mm.
Me, I just know the Pluto. Yeah.
Mm.
Aye, yo. Bado hujaanza kuangalia zingine, angalia zingine.
Ni mbaya.
Hiyo tu ndio umeona.
Mm.
Zingine hamjaona.
Yeah.
Sasa angaliani the second.
Yeah.
Na hajakupata pale.
Yeah, but you have told me that you are Comrades Flavour.
Mm.
Hey, kaa hajakupata sasa mimi ndio nimekupata sasa.
I'll make sure I subscribe.
Acha it's either yeye pia ni branch yetu the other side, sisi pia tuko hii side.
Mm.
Mm.
Yeah.
Sasa naangalia simu kama umejiamini. Si unajua vile inaangaliwa?
Yeah.
Ukiwa na mpango wa kando mkubwa, ukiwa na mabibi wawili, nasemanga sema mapema, labda mami anajua. Sema mimi niko na wawili,
Mm.
Yeah.
angalia kama si hao wawili sina wengine.
Mm.
Yeah.
Ama niko na mmoja na ni huyu.
Mm.
Reason naangalia mimi simu, one, apart from hata mambo za Zanzibar,
Mm.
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 it's also important not to waste someone's time.
Yeah.
Mm.
This lady is very genuine.
Yeah.
Hiyo I have to tell you, hata kama si mtu mwingine
Mm.
Yeah.
ndiye akuwekee mimba ya pili, that is someone who truly loves you.
Mm. Yeah.
Ndiye akuwe committed the second one. Unajua the first one mtu anaweza sema ni mistake.
Yeah.
Mm.
Ya pili bado ni mistake.
And then no.
Mm.
Hiyo unless we ni mjinga sasa, si ndio?
Yeah.
Mm.
This lady genuinely loves you.
Yeah.
I wouldn't want her ukuwe ati uko na mtu na akupendi. Si ni mbaya? Lakini nilipata mtu anasema, oh, mimi nilifosiwa tu, oh, mimi sitaki mapenzi, oh, nini nini.
Mm.
Mm.
Is your phone clean?
Yeah, it is.
Is it clean, mami? From where I come from, we always say ladies first, and we respect women.
Yeah.
And if you want to live peacefully, use three rules. A woman is always right, rule number one. Rule number two, a woman is never wrong.
Yeah.
Mm.
Rule number three, if in case the woman is wrong, refer to rule number one and rule number two.
Yeah.
Mimi siwezi pinga na waheshimu sana.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ladies first.
Ladies first.
Ndio sasa ni kunyolewe huyu wako vizuri, nikuletee results.
Mm.
Mm.
Tunasema mtoto akililia wembe,
Mm.
Mpe panga.
mpe panga, mpe mapanga le.
Yeah, mapanga.
Lazima achongwe vizuri, haji akufe nao mara moja, asiombe wembe tena next time.
Yeah.
Eka password man. Usijali, usijali. Zanzibar si rahisi kuenda, lazima uchomwe na jiwa kidogo.
Mm.
Achukue microphone mwana ama utachoka.
Mm-mm.
Lakini si hajaanza kukika. Ashaanza kukika. Ana kicking na format. Hey. Ayupa hajakuja na feeling sana kuambianga saa zingine, oh, mtoto anataka hivi.
Eh, huyu ni footballer.
Unajua, but si players.
Eh, yeah, atakuwa player.
Eh, eh. Hata kwa play.
Yeah.
Si football, ni football lakini si players.
Yeah, si player.
Mm.
Sicheze wasichana kimpira. Na in case anawacheza atumie mpira, si ndio?
Yeah.
Mm.
True, true, true.
True that.
Yeah.
Mm.
True to that.
Sidhani naiba namba ya nini, namba ya mama, naweka vitu zangu. Unajua saa zile nyinyi mnaunda watoto, mimi pia nafanya mateknolojia zangu za hapa na pale ndio niwasaidie.
Mm. Mm.
Yeah.
Yaani kazi yangu ni kuwasaidia tu, sina
Mm.
Mm.
mengi.
Yeah.
Acha iload. Na load tu. Oh, this is the entire family.
Mm.
Yeah.
First born, dad. Wanafanya mapua. At least hapo naweza take one. Ni mapua ndio inashout wanafanana.
Mm.
Mm. Mm-hmm. So tunaenda kwa chats. So mimi niweke tu passcode. Na usiekelee mtoto ati ni mtoto amefanya naekanga passcode kwa messages. Mtoto hawezi chat I love you.
Ni mbaya.
Ama anaweza. Sasa hapa ni exclusive PG.
Mm.
Tunatafuta zile maneno noma noma zenye zinaweza hurt bwana yako. Because it's not personal, it's business.
Mm.
Even a mortician wakes every morning and prays for many bodies or many people to die.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah.
It's not personal because he also pays fees. He has kids he has to take care of.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Sasa mimi mkinuna, it's my happiness. Kwa saizi mkiachana, najua Zanzibar iko safe. So, hii ni peace tu. Horny. Naona hajai use the word horny. Did you come inside? Come. Hajaiuliza vitu kama hizo. Exclusive wet. Hebu uliambia mwanaume mwingine you are wet. Wet napata hapa ni wetu. Squat. Maybe ameandikia jirani you are the first man to make me squat. Sioni. P2. Hauzimezani? Raw. Kama unaendanga raw. Off. Naona tu withdraw from abortion. Maybe uli abort bad.
Mm.
Pregnant. Maybe uliambia watu 10 you are pregnant. Then ukaangalia who is the best suitor. Okay, hizo ni groups. Okay, group. Oh, response. Okay. Niangalie ya udaku. Inapotea wapi na nimeifungua bwana. Sijam bro, it's never personal.
Yeah, yeah.
I'm just reading this message. Maybe utatuambia. By the way, Vivian, are you pregnant? Usidanganye. Do you remember anyone asking you that question kwa chat? Ukamwambia why? Akasema I could tell. How comes all of a sudden you don't drink? Na jana you were puking. Come on babes, you can trust me. Hujui mtu ulichat? You used to drink. Hiyo sijui. Ati lakini yaba tusiambie mtu wake. Ati congratulations mami, who's the lucky guy? Your wife ana text. Still confused Aki. Had 4 dicks in the last 40 days. Wote ni mbogi moja. Labda nizae nione kala mahit. Mkuu, I'm not lying. Unaweza soma na wewe. Kwapi had 4 dicks. Still confused Aki. Had 4 dicks in the last 40 days. Wote ni mbogi moja. Labda nizae nione kala mahit. Ati bicha huko serious, but I guess Alan na Anto hawezi miss. Ati of course, wewe unanijua hadi Jemo na Chris. I want to get saved Aki.
Zingine hata sielewi. Hiyo ni kuwa pregnant. Had four dicks in the last 4 days. Four dicks ulikuwa na five summer.
Hapana, hiyo tulikuwa tunapiga tu story.
Yenye Alan ni nani? Anto ni nani? Jemo ni nani? Chris ni nani? Do you know any of those names?
Yeah.
You know all of them ama some of them?
All of them.
All of them.
They're my friends actually.
Mami. Hata kama unasema utazaa footballer, wewe ndio the real player sasa, the real one. Wewe ndio Messi kwa hii game. Ulikuwa na five star.
Mm.
Mimba ni ya nani?
Ni yake.
Wewe unaitwa aje?
Johnson.
So huko hata hapo. Unaona Jemo. Kama ndio short form ni Jemo.
Really?
Hai mami.
Si hivyo. Si hivyo venye unafikiria.
Nini mbaya na wewe? What's wrong?
Tulikuwa tunapiga story na huyo beste yangu, si venye unafikiria.
Anafikiria nini? Juu wewe ndio unajua vile anafikiria. Umemwambia vile unafikiria.
Hizo text si venye anafikiria.
Amekwambia venye anafikiria.
Mimba mtoto ni wako.
Sijakupea nini? What have I not given you?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Then hizi ni nini? Hizi nini nasoma hapa? Tafadhali niambie tu ni uongo, niambie tu ni uongo. That's just I want to know. Just tell me it's a prank. Bro, niambie tu ni prank.
Mm,
Because I do not believe this.
Hebu tuangalie hata dates. Tumelock. Niwe tumeziona either way.
mm.
Niambie tu ni prank, tafadhali.
Si hivyo. Hiyo kitu si ukweli.
Mna si mna mnajuana na usi mnajuana na yeye, si mnani prank. Kubali tu ni prank, ni 2026.
Hatujuani.
I don't know your wife.
Hatujuani.
So it's true then, yeah?
Mm. Maybe hizo message tulikuwa tuna chat. Nilikuwa namwambia story ya beste yetu mwingine.
GMO. GMO of all the people, GMO. And to make the matters worse, four, of which mimi siko, four.
Venye you're always busy.
I'm always busy.
So these four people are idling. Row four. Ndio ujipime tu bro. That is the reality on the ground. Umejipima? You know your condition.
Mm. Mm.
HIV status. Hawa tunalala now you trust all of them.
Hadi sijui.
Unaishi kwa nyumba yangu. I come to work every day knowing that niko na bibi, but my wife is sleeping behind my back.
Babe.
If huyo mtoto ni wangu, is the kid even mine?
Mm. Tunashindanga na wewe.
Tunashindanga na wewe. Then hizi ni nini nasoma hapa?
Hao ni mabeshte wako.
Yeah, these are my friends. Actually, the funny thing is that hao ndo walini introduce kwake. Am I right?
Uliwajua before umjue.
Yeah. Turns out they grew up, sijui.
Si hivyo.
So hii inanifanya naonekana aje? Naonekana mjinga, si ndio?
Mm-mm.
Mi ni fala. Mimi ni ule fala mwenye unaishi naye.
Mm-mm.
Akina Jemo najua mi ni fala.
Mm-mm.
Yeah, it's true.
Mm-mm.
Even I'm sure that the pregnancy is not mine.
Ni yako baby, usikuwe hivyo. Hizo message si venye unafikiria.
But to look on the bright side,
Mm.
amenimalizia gharama. So hizi ni vitu zenye unafanya, yeah?
Mm. Sio kumaanisha si venye unafikiria babe.
Hmm? Umejua I've heard it, I've heard the rumors, but sijai pay attention. But now imekuja kwangu.
Si hizo text zenye venye una.
Shut up, nyamaza, nyamaza, nitakuslap sahi. And trust me, I do not hit a woman, nitakupiga.
Nisamee.
Kusamee na mimba hujui hata ni ya nani. Wewe mwenyewe hujui mimba ni ya nani. Watu umetaja ni 4, tukiongeza huu ni 5. In the last 40 days, 4 dicks. So in every 10 day you are changing that. Na tunaongeza yako probably kama chesa sasa.
Mm. Si hivyo venye unafikiria babe.
Haya.
You even met, ulikutana hadi na mama yangu. I took the liberty nikakupeleka hadi kwetu, hadi kwetu. You met my mom. You know what? Sijui pale penye unaenda. Sijui utafanya nini. Usikanyage nyumba yangu. And then your stuff utapata kwa malimali.
Sasa unataka niende wapi na hii mimba?
Nyamaza, nyamaza. Don't ever step. Hizo mguu zako, hizo mguu zako mbili. Peleke kwa JMO ama upeleke kwa ZP. Sitaki kukuona kwangu.
Babe, sikuwa hivyo.
Sitaki kukuona kwangu. Final is final. Kwanza nitaambia caretaker akikuona you are a thief. Hizi ni nini?
Haijafikia hapo.
Hizi ni nini?
Haijafikia hapo.
Take your phone.
Haijafikia hapo.
Chukua simu yako.
Mami ya what?
Unaona vitu zenye mmefanya sasa. Sasa mimi ndaenda wapi?
Si wako wengi, si kuna homies. Four dicks. Enda tu, enda tu. Enda kwa four dick apartment. Ndio hapo. Hapo yako ni noma sana, hii siwezi kukutetea hata kidogo. Nikatie tu hiyo kitu.